Sana mtazamaji kwa channel yetu hapa Constable Kenya TV, make sure una subscribe, una share ndio uwe wa kwanza kuwatch our next episode. So wacha tuangalie activist mmoja wa power sana ambaye anapatikana pale Mombasa, ambaye huwa anakalia koo sana viongozi, na raundi hii tunamuona basi ameingilia wazazi ambao wanaachilia watoto wao ovyo ovyo, watoto wanakuwa raped, yeah, wanakuwa defiled. Yes, basi madamu huyo tunaona amekaa ngumu, na raundi hii ameadvise wazazi wenye wako na tabia hiyo kuachilia watoto ya kuwa raundi hii ukiachilia mtoto kwa kuwa wewe ni mtu wa kukula mogokaa, ni mtu wa kukula vinywaji, ni mtu wa kukesha maklabu, basi atadili na wewe mundu kumundu, yani one on one. Yes, so kuna video nimekuwekea hapo mbele ya madamu huyo akizungumza akikashifu vikali wazazi wenye wana tabia hiyo ya kuwa itabidi waache, la sivyo basi atapambana na wao. Yes, make sure kabla hujamaliza video hii una subscribe, una share, ndio uwe wa kwanza kuwatch our next episode, manake hii ndio TV ambayo inakuletea habari kwa mara ya kwanza na moto moto ambazo zinatoka mtaani na ughaibuni.
Negligence ya wazazi kuneglect watoto imezidi, imezidi na imezidi kupita kiasi. Wazazi ni kama kumechimbuka mahali. Wazazi wetu wa Kiswahili, munakula miraa na miguka kupita kiasi, hamkumbuki tena familia, watoto wanashikwa na majirani, munaacha watoto wanajilea. Hii kazi imezidi. Hawa wazazi wengine wamekuwa wadangaji. Hata kama wewe ni malaya, hata kama wewe ni nani, unayemfanyia malaya ni nani, unayemdangia ni nani, kama mtoto wako hayuko safe? Yaani ni kitu cha kushtua sana. Katika kila police station, kila siku kuna 8 to 9 cases, fresh reported cases za defilement. It's very alarming, very alarming. Now the government of Ruto is not prepared to tackle that. Ruto is very focused to champion for the next term. Ruto is focused on sitting on the seat, not on your grievances, not on your children wakiwa wamelawitiwa wa nini. Hakuna policies the government of Ruto inaweka. Kama kuna government iko na institution ambazo hazifanyi kazi, kazi yao ni kuiba tu, ni government ya Ruto. Na right now is doing everything he can to make sure that he gets the second term. And if you want to know the characteristics of an evil person, look at very closely. I think you need a margin to look at very closely. A person who is interested on sitting on the seat and leading so that he can know he's leading. Now, the more you cry, the more munalia, the more munalalamika, that is where he drives his happiness and that is where he's fulfilled. It is very shameful. Kwa sababu that same president ambaye munataka aweke policies zinafanya kazi, the law which works for our kids and women is the same president ambaye anatutukana sisi kwa media, hatuna maana, hatuna nini, the institution are not working. Sasa nazungumza na nyinyi wazazi. This country can never work. And if we expect peoples like our president to come and rectify this country, my friend, we are going to end up without a country. Na lazima, lazima tuangalie njia ya kurekebisha. Tumepeleka wazazi wengi Shimo la Tewa na bado ngoma ni ile ile. Saa hizi mimi nikipatana na wewe, mtoto wako analala peke yako, anashinda peke yako, wewe kazi yako ni kula migukani, kazi ni kudanga, ujielewi. Mtoto wako tunamrescue, tunampeleka mahali na tunakunyang'anya watoto na tunakupeleka Shimo la Tewa. Ni jambo la kusikitisha sana. Kesho mtoto anaamka hana mzazi, yuko katika children's home, mamake yuko Shimo la Tewa, babake yuko Shimo la Tewa. Ni jambo la kusikitisha. Na hapa ndio mahali nisikutane na nyinyi mkaanza kuniambia, "Oh, Batuli, kuwa na Uislamu, kuwa na imani." Nitakuwaje na imani? Mtoto wako haogi, mtoto wako amekuwa defiled, wewe hauko, watoto wanalala peke yao, wewe masaa 24 ni kula miguka. Nitakuwaje na imani na wewe? Wallahi ni kitu cha kuuma sana. Watoto wengine jana nimewapeleka children's home.
Watoto wanalia, wanataka mama yao. Mashangazi wako, wajomba wako, family ni kubwa, lakini ni akhiri zaman, hatuleani tena, hatuangaliani tena. Watoto saa hizi wanateseka kushinda maelezo. Kila mtu amegeukia akhiri zaman. Zinaa, mambo ya kijahilia yamejaa katika haya majumba. Mtoto haelewi kwa nini anaseparatiwa na mamake. It's a very painful thing. Usione kama mimi nasikia raha nikija nikibeba watoto wenu nikiwapeleka children's home na nyinyi wazazi nikiwapeleka Shimo la Tewa, inauma. Lakini kwa sababu wewe huchukui jukumu la kumlea mtoto wako na kumpa malezi bora, ni jukumu letu kuhakikisha mtoto anapata malezi bora. Sasa wewe unayeniangalia, nikipatana na wewe, nije kwako nikute watoto wako hawali, hawalali vizuri, mtoto amekuwa defiled na wewe hauko, wallahi, usiniambie niwe na imani ya huruma. Kama hukumuonea mwanao huruma, mimi nikuonee huruma gani? Na niko njiani, na niko njiani naja, kwa sababu it's very alarming. Kila siku 8 to 9 defilement case kwa police station, in every police station. It's very alarming. The government cannot talk about it. The law enforcement, they cannot talk about it. And we need to save our children na mitaa yetu. Wasenge ndio hawa wanakimbilia watoto. Mashoga ndio hawa wanakimbilia watoto. Na nyinyi pia wazazi mnatelekeza watoto wenu, alafu tuwaangalie. Tutapambana na nyinyi. Nikikupata tu, jua imeiva upande wako na itakula kwako.